Neno la Mungu likikaa ndani yako, kuna vitu vitaonekana kwenye maisha yako. Kama ni biashara ilikuwa haiendi, mtafute sana Mungu kwa neno lake. Mtafute sana Mungu, MJUE sana Mungu. Kuna vitu Mungu atavizidisha. Kuna vitu Mungu atavifanya tu. Lakini ukitaka matokeo ya Mungu, hautaki kumjua, hakuna kitu kitaweza kuonekana kwenye maisha yako. Ukitaka tu kuona vitu vingi vya Mungu, hakuna kitu kitaweza kusimama kwenye maisha yako. Mungu anachotaka kwanza tumjue kwanza. Tukishajua uzuri wake, tukishajua namna anavyofanya, tukishajua namna anavyotembea na sisi, tukishajua namna ambavyo anaweza kutuweka au kututengeneza, kuna maisha ambayo utayaishi hayatakuwa na mikwamo yoyote. Lakini tukitaka kuyaona matokeo ya Mungu tu, hatutaki kumjua Mungu, hakuna kitu kitaweza kuendelea, kwa sababu hatuna maarifa ya mwendelezo wa kile kitu. Hatuna maarifa ya wapi ambapo tunatakiwa kuendea au kuishia. Kwa sababu unapomjua Mungu, Mungu atakupa hata njia ya kutembea, atakupa namna ya mtembeo, atakupa namna ya kufanya, atakupa namna ya kusimama. Sasa kama maarifa hayapo kwenye ufahamu wa mtu, kama maarifa hayapo ndani ya mtu, kuna vitu haviwezi vikatokea. Kwa Mungu ili aachilie mwendelezo, mwendelezo wake upo katika kumjua na kumtafuta. Kwa unajikuta utakuwa unaomba, unamwomba Mungu alafu una maarifa, Mungu hawezi kuestablish kitu kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo utakuwa unavihitaji vitokee, vyote viliwekwa kwenye neno, vyote viliandikwa, vyote Mungu aliviestablish kwa njia ya neno. Kwa unapojenga maarifa yakiwa ndani yako, kuna vitu vitatokea, kuna vitu Mungu atavifanya.